Wa West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unatufuatilia popote pale ulipo. Ikiwa ni siku nyingine, siku ya tarehe 19 ya mwezi wa 6 mwaka 2024, nikukaribisha tupate kuangazia magazeti yameandika nini hasa katika upande wa habari za michezo. Hapa nitakwenda kukujuza habari mbalimbali kutoka ndani ya kikosi cha Simba, huku ishu kubwa ikiwa ni ishu ya usajili, nani atakuja kuchukua nafasi ya Saido Ntibazonkiza, lakini pia nani atakuja kuchukua nafasi ya John Raphael Bocco ambao mpaka sasa tayari wameshapewa mkono wa kwaheri, yani wameshaambiwa thank you ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia tutakwenda kuangalia wachezaji gani ambao wanahusishwa kuondoka ndani ya kikosi cha Simba, pia wanaohusishwa kusajiliwa na ambao tayari wameshasajiliwa. Lakini pia tutaingia upande wa klabu ya Yanga, huko nako unaambiwa wanakwenda kuboresha baadhi ya maeneo. Tutakwenda kuangalia maeneo hayo ni yapi na wachezaji gani ambao wanatajwa kujiunga na kikosi cha Yanga mpaka sasa, huku Chadrack Boka beki ya kushoto hii ikitajwa moja kwa moja kujiunga na kikosi cha Yanga, pamoja na Simon Msuva wanaambiwa ameifungulia milango Yanga kama wanaweza kumsajili tena kujiunga na kikosi hicho. Lakini pia tutakwenda kuangalia habari za michezo kimataifa, ambako huko Euro 2024 inaendelea, unaambiwa mambo yamenoga hatari huko, huku Cristiano Ronaldo na timu yake ya Ureno akiongoza siku ya jana kupata ushindi wa goli 2-1. Lakini pia siku hii ya leo michuano hiyo itaendelea katika viwanja mbalimbali kule nchini Ujerumani. Lakini pia tutakwenda kuangalia ishu ya tetesi za soka na tetesi za usajili kule barani Ulaya, huku klabu ya Chelsea unaambiwa inakwenda kuanza na Manchester City katika msimu mpya wa EPL. Lakini pia klabu ya Manchester United inakwenda kuanza na Fulham, huku Arsenal akianza na Wolves, lakini Leicester akianza na Tottenham Hotspur msimu mpya wa EPL 2024. Kikubwa, kama bado hawajawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Na tukianza na gazeti la Nipashe, habari kubwa nakwambiwa beki yafuata Simba yafuata beki Kisiki Ase Kimo, naye aingiza sura tatu mpya, huku klabu ikiagana rasmi na John Raphael Bocco pamoja na Saido Ntibazonkiza. Beki Kisiki huyo kutoka katika klabu ya Aseki anaitwa Anthony Trabitra, ambaye anakuja kuchukua moja kwa moja nafasi ya Henoki Inonga Baka. Lakini pia gazeti la Mwanaspoti habari kubwa nakwambia wewe huogopi. Ratiba yote ya Premier League ndani, Chelsea Manchester City kutifuana mapema darajani. Unaambiwa ratiba ya EPL msimu mpya wa ligi kuu nchini Uingereza imeshatoka, huku klabu ya Manchester United ikianza Old Trafford dhidi ya Fulham, lakini pia Arsenal ikianza katika uwanja wake wa Emirates dhidi ya Wolves, lakini pia bila kusahau Chelsea katika uwanja wao wa Stamford Bridge dhidi ya Manchester City, pamoja na Leicester City katika uwanja wao wa King Power dhidi ya Tottenham Hotspur. Unaambiwa kitawaka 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 sana ligi kuu nchini Uingereza 2024 2025. Lakini siku hii ya leo Euro unaambiwa Ujerumani atakipiga dhidi ya Hungary majira saa 1 kamili usiku katika uwanja wa Mfa Arena. Lakini pia upande wa klabu ya Yanga unaambiwa Gamondi ampa masharti Boka aandaliwa program maalum. Huyo ni Chadrack Boka, usajili mpya wa kikosi cha Yanga ambaye anakipiga beki ya kushoto, anakwenda kuongeza nguvu kwa Nickson Kibabage. Unaambiwa kapewa masharti katika kikosi cha Yanga, namna atakavyocheza, lakini pia namna atakavyoishi. Siku 14 nzito za Simba ni siku za Simba kutoa thank you. Naambiwa ni siku 14 nzito ndani ya kikosi cha Simba. Lakini gazeti la Wamachinga habari kubwa inakwambia Ntibazonkiza naye apewa thank you Simba Sports Club. Unaambiwa kikosi cha Simba kimeendelea kutoa thank you baada ya John Raphael Bocco aliyepewa sasa, aliyefuatia thank you ni Saido Ntibazonkiza ambaye yeye unaambiwa kuna vilabu mbalimbali vinahusishwa kumchukua hapa hapa nchini Tanzania baada ya kuachana na kikosi cha Simba, huku Bocco yeye akipewa majukumu ya kwenda kuifundisha timu ya chini ya miaka 17 ya Simba Sports. Lakini pia kuna wachezaji wengine wengi sana wanatajwa kuachana na kikosi cha Simba kuelekea msimu 2024-25. Mchezaji mwingine akiwa ni Pa Omar Jobe pamoja na Fred Michael Kouablan, lakini pia bila kumsahau Babaka Sal pamoja na Sadio Kanouté, Henock Inonga Baka, Kennedy Wilson Juma, Aishi Salum Manula pamoja na Jose Luis Miquissone na Clatous Chama, huku ishu ya Clatous Chama na Miquissone ikiwa ni ishu ya tofauti ndani ya kikosi cha Simba. Mabosi wapo ambao wanaamini wanahitaji muda wa kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba kwa ajili ya kuisaidia, yani Miquissone pamoja na Chama, huku wengine wakiona hawana kiwango cha kuendelea kuitumikia klabu ya Simba. Kwa hiyo kama vipi wapewe mkono wa kwaheri. Kwa hiyo Chama na Miquissone wameweza kuwagawa Simba kwa namna hiyo. Lakini gazeti la Mwanahabari habari kubwa nakwambia Ntibazonkiza aambiwa asante kwa kuitumikia Simba Sports Club. Naambiwa kupitia ukurasa wao wa Facebook Simba wameandika uongozi wa klabu unawatangazia umma kuwa hautaendelea kuwa na mchezaji wetu Saido Ntibazonkiza baada ya mkataba wake kumalizika. Thank you, ameshapewa Godfather wa Bujumbura, yani Saido Ntibazonkiza. Wengine pia wanafuata, ikiwa ni marekebisho makubwa ndani ya kikosi cha Simba yanakwenda kufanyika kuelekea msimu 2024 2025. Lakini gazeti la Nipashe habari kubwa nakwambia Celtic yaweka rekodi ubingwa wa NBA kule nchini Marekani. Lakini Saido asepa na mabao 24 Simba, huku Msuva afungua milango Yanga, FIFA yaifungia kusajili huku ikiwatoa hofu wanachama wake. Bana Simon Epigod Msuva amewafungulia milango Yanga kwamba kama wanahitaji kumsajili wamsajili tu, kwa sababu yeye yupo huru kwa sasa na yupo tayari kurejea nyumbani kuitumikia klabu yake hiyo ya Yanga. Lakini gazeti la Sport la Tanzania leo ukurasa wake nyuma habari za mchezo anakuambia Ujerumani kuivaa Hungary leo Euro 2024, huku Dube uwanjani Jumamosi tamasha la wape tabasamu. Lakini pia Manchester City kuanza ugenini kivaa Chelsea EPL. Bana, msimu mpya wa EPL unarejea huku Manchester City mabingwa watetezi naambiwa kuanza ugenini dhidi ya Chelsea. Lakini pia anaambiwa kazi ipo, Tchakei Amrisi Saido Aussems achiwa msala kuamua hatma. Bana, naambiwa kocha wa Singida Black Stars huyu ni Aussems aka Uchebe, unaambiwa anayekwenda kuamua hatma ya Marouf Tchakei, aidha aendelee kusalia ndani ya kikosi cha Singida au aondoke, huku klabu ya Simba ikiona Marouf Tchakei yeye ni mrithi sahihi wa Saido Ntibazonkiza ndani ya kikosi cha Simba. Lakini habari nyingine unaambiwa dirisha la usajili kutafuta wa nje sawa, lakini kuna wachezaji wengine ni wazuri sana wa hapa hapa nchini Tanzania. Kuna Mudathir Yahya, kuna Baka captain, lakini pia yupo Faisal Kalabaka pamoja na Mohamed. Unaambiwa wachezaji hawa ni vijana na wana uwezo mkubwa, hasa vijana wengine hawa kikosi cha Simba hawapewi tu nafasi. Kwa hiyo kutafuta wachezaji wengine wa nje ni sawa, lakini wangepewa nao pia nafasi, huenda tungekuwa Tanzania tuna adhina kubwa sana kuliko kupoteza mamilioni ya pesa kwa wachezaji wa nje. Gazeti la Wamachinga habari kubwa nakwambia Jobu Kibwana watambiana kuelekea pambano lao, kwa sababu wana pambano lao baada ya msimu, kila msimu timu Jobu na timu Kibwana wanakipiga uwanjani. Lakini gazeti la Mwanahabari habari kubwa nyingine nakwambia Chelsea kuanza na Manchester City msimu mpya wa ligi kuu England, huku Borussia Dortmund wazungumza na Gross. Huyu ni beki Borussia wanazungumza naye kwa ajili ya kumsaini ndani ya kikosi hicho cha Borussia Dortmund. Bana, hicho ndicho kilichoandikwa katika magazeti ya michezo siku hii ya leo. Asante na nikutakia siku njema unapoendelea kuifuatilia Wa West TV. Lakini kama bado hauja miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha habari za michezo kitaifa na kimataifa.